Safari yetu ya mbinguni inapofika, kuna kuwa na mji mwema sana. Nabii wetu wa thamani aliuona, hakupata neno. Oh, kuna ona amani isiyo, ndugu wa thamani wa ona, hakuna kamwe aina yoyote ya magonjwa, ni wa thamani waliona. Dada, kuna furaha na amani isiyokoma, ndugu wa thamani wa kimsifu. Hakuna kamwe aina yoyote ya magonjwa, ni wa thamani waliona Bwana. Watakatifu kwa kutii walikazana, ili wauone uzuri wake. Walijitoa kwake Bwana kwa kila hali, ili waweze kufika kwake. Watakatifu kwa kutii walikazana, ili wauone uzuri wake. Walijitoa kwake Bwana kwa kila hali, ili waweze kufika kwa. Oh, kuna furaha na amani isiyo, ndugu wa thamani wa hakuna kamwe aina yoyote ya magonjwa, ni wa thamani wa na malumbano masengenyo hapo huko, wa thamani wamefanyika neno. Hakuna shida, huzuni wala hasira, wa thamani wamejawa na pendo. Na malumbano masengenyo hayapo huko, wa thamani wamefanyika. Hakuna shida, huzuni wala hasira, wa thamani wamejawa na ndugu. Kuna ona amani isiyo, ndugu wa thamani wa hakuna kamwe aina yoyote ya magonjwa, ni wa thamani walio. Dada, kuna isiyokoma, ndugu wa thamani wa hakuna aina yoyote ya magonjwa, ni wa thamani waliona Bwana. Na malumbano masengenyo hayapo huko, wa thamani wamefanyika neno. Hakuna shida, huzuni wala hasira, wa thamani wamejawa na pendo. Na malumbano masengenyo hayapo huko, wa thamani wamefanyika neno. Hakuna shida, huzuni wala hasira, wa thamani wamejawa na pendo. Imba, kuna furaha Masengenyo hayapo huko, wathamani wamefanyika neno. Hakuna shida, huzuni wala hasira, wathamani wamejawa na pendo. Na malumbano, masengenyo hayapo huko, wathamani wamefanyika neno. Hakuna shida, huzuni wala hasira, wathamani wamejawa na oh, kuna furaha na amani isiyo ndugu. Hakuna. Tuombe. Mtakatifu Baba yetu wa thamani, mfalme wa utukufu, chemchemi kuu ya upendo, Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, Baba Mwenyezi, wewe peke yako ni Mungu wa kuabudiwa. Wewe peke yako ni Mungu wa kuinuliwa. Ni Mungu unayestahili yote tuliyo nayo Bwana. Hakika Mfalme, inatutafakarisha sana asubuhi ya leo, tukitafakari juu ya hiyo nchi, huo mji wa thamani. Baba, tunakushukuru kwa kuwa umetoa tangazo kuu sana, ukatutangazia kwamba sisi ndio wenyeji wa mji huo Bwana. Baba, ipo hiyo nchi iliyo angavu sana, nchi ya upendo mkamilifu, nchi ya imani kamilifu, nchi ya undugu mkamilifu, nchi ya furaha kamilifu, nchi ya afya kamilifu, na ndiyo tunayoiendea asubuhi ya leo. Baba, tuko mbele zako, tunaomba usitupite Mfalme. Tunaomba jalie asubuhi ya leo, ufungue mapazia haya Bwana, uruhusu tena kwa mara nyingine tuchungulie ng'ambo ya pazia la wakati. Mungu wetu mwema, jambo hilo lingeinua imani zetu asubuhi ya leo. Jambo hilo lingetutia nguvu sana asubuhi ya leo, kama tungeruhusu angalau mmoja wetu au wawili wachungulie ng'ambo ya pazia la wakati. Mungu, tutambue kwamba yule Mungu wa Branham yuko pamoja nasi asubuhi ya leo. Baba, ulipokutana na Kleopa ndugu yake, kuna jambo ulitenda ambalo lilitenda ukiwa hai, ukaja kulitenda tena namna ile ile na tabia ile ile Bwana, wakakutambua kwa tabia zako. Mpendwa Bwana Yesu, ni wewe Logos mkuu, nguzo ya moto, umeshuka tena kizazi hiki, ukajificha nyuma ya kile kichaka cha thamani, ndugu yetu William Branham. Wewe ukaunguruma Bwana, ukaunguruma Bwana, na kile chombo kikalala, lakini hukuacha kunguruma, ukajipatia vyombo vidogo Bwana vya thamani tena, ukitimiza neno lako ile Waefeso 4, ukasema ulipopaa juu ulitoa mateka, ukawapa wanadamu vipawa. Baba, Wewe ulitoa mateka ukampa mpendwa wetu, ndugu yetu wa thamani, mchungaji wetu Robert Elatano, kipawa cha kuwa mchungaji, ukamkabidhi kundi hili dogo. Baba, alilishe, alichunge usiku na mchana. Ulinena kwa kinywa cha Branham kwamba vipawa tumepewa ili vitusaidie. Naomba asubuhi ya leo kile kipawa kinisaidie, kimsaidie ndugu, kimsaidie dada. Tupigishe hatua moja kukuelekea wewe asubuhi ya leo. Mwondoshe njiani, simama mwenyewe. Tenda tena kama ulivyotenda kwa Branham, tutakutambua kwa tabia zako. Yafungue macho yetu kama ulivyofungua ndugu yetu T.L. Osborn. Alipomuona mwanadamu Branham, alimuona Yesu, kwa kuwa Baba alikuona ndani ya mtu yule. Jalia asubuhi ya leo nisimuone mwanadamu, nikakuone wewe. Ndugu asione mwanadamu, akakuone wewe. Tupasulie mapazia haya, tuvushe ng'ambo ya mapazia wakati, tukutane nawe kwa ibada hii. Tembea kati ya miongoni mwetu kwa neno lako, ponya wagonjwa, inua walio chini, okoa wenye dhambi. Baba, jaza vyombo vyako asubuhi ya leo. Mungu wa Branham, tembea tena mfalme. Jalia ibada hii isiwe ya kawaida. Jalia ibada hii tusitoke kama tulivyoingia. Jalia ibada hii